Kumwangalia Petro na Yohana ni kupeana attention yake kwao. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia tuangalie ili apeane ile attention yake. Lile lipepo ambalo lilikuwa limemfunga walitoa. Kama neno linahubiriwa, lazima uwe makini na ufuatilie kwa utaratibu huo, ili anayekusumbua aonekane na atoke. Basi naye akawaangalia kwa kutarajia apate fedha na dhahabu. Watu hawa hawakuwa na fedha na dhahabu, wakawa wamembeba Kristo Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Wakambeba Kristo wa Nazareti. Sasa kuna watu huko ndani walikuwa wanajua mtu huyu watatoka ili waende wakampate pale na wambebe wamrudishe nyumbani, na kile alichokuwa amekipewa wakitumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo wewe utaingia kanisani wakushangae, hata wale ambao walikuwa wanajua watakubeba. Utatembea kwa miguu yako.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Wao wanajua watatoka hapo ili waje wakupate. Umepewa sadaka na zako. Lakini Bwana Mungu wetu wa majeshi atakupigania. Amemtuma Petro na Yohana leo wakuondoe katika hicho kiti cha mateso ukafunguliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo tatizo ambalo watu wamekuzoea nalo litaondoka. Manake kuna uzoefu ambao watu wako nao ni kwa ajili yako wewe. Ah, huyo mamake fulani basi, kila siku ni hivi. Ah, babake fulani, kila siku ni hivi. Ah, mtoto wa fulani kila siku yuko hivi. Ah, oh. Leo yote yanaondoka.
Amen.
Akawaangalia Petro na Yohana, wakamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Basi waliposhika mkono wake wakamconnect na Kristo Yesu, vifundo vyake vya miguu na mikono vikapata nguvu. Hapo tunaelezwa kwamba kwa jina la Yesu kuna nguvu za ukombozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana wangemshika mkono tu wakanyamaza, wangebaki kwenye kifungo wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipomshika mkono wakamkazia macho na wakamtamkia neno la uzima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu zikamwingia, uzima akapokea na akasimama, akaingia katika hekalu akishangilia.
Amen.
Lile vazi la matatizo likawa limefanya nini? Limevuliwa. Sasa alipoingia katika hekalu lile, sikuwako huko, kwa fikra zangu tu najua walishangaa, hata wachungaji waliokuwa pale ndani pia walishangaa, pamoja na wale ambao walimleta kutoka nyumbani kumweka pale ili apewe zile sadaka, wote najua walishangaa, maana matarajio yao walikuwa ni kumpata pale. Matarajio ya watu ni kukuona ukipata shida, ukiteseka, maisha yako yawe magumu. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakombolewa.
Hey.
Watashangaa wakikuona unarukaruka, maana wewe sio kiwete tena.
Hey.
Umepata nguvu za mikono, ukapata nguvu za miguu, afya ikarudi na uko vizuri.
Amen. Amina. Amen.
Wanakushangilia hata hao.
Amen.
Hawa watu kwa upande wa siri walikuwa kama mahadui wa huyu mtu. Ni kitu gani ambacho kiliwazuia wasimuingize katika hekalu akaombewa na akapona? Kwa nini wamlete kutoka nyumbani wamweke pale nje na wao waingie ndani wapate neno la Mungu? Ilikuwa ni sababu gani wamlete mpaka hapa, wamweke pale, wasimuingize hapa, akaombewa na akapona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo haukuwa upendo hata kidogo, manake wangemleta ndani ya kanisa, naye Mungu yuko pale. Kwa nini wao walikuwa wanaingia peke yao? Nataka tuulizane hayo maswali hapa ili tujue ni kwa nini wao walikuwa wanaingia bila kumsaidia yule naye akaingia. Ni nani aliyesema viwete hawaingii katika hekalu? Mbona wao waje ndani wakijua pale kuna wokovu, mwenzi wao wamwache pale nje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa wanamleta kwa sababu ya wokovu, walikuwa wamemleta pale wamtumie. Sasa wale ambao wanakutumia wewe kwa njia zao huko katika madhabahu zao, leo moto umewaka na watakuachilia bila wao wenyewe kufahamu.
Amen. Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima wakuachilie, maana wakati wako wa kufunguliwa umefika, na wewe ukarukeruke ukafurahi kama wale wengine, upate uregesho wa kila kitu ambacho kinapungua kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena akamshika ule mkono wa kulia. Mkono wa kulia ni mkono wa baraka. Yesu anakaa katika mkono gani? Anakaa mkono gani? Ni upi huo? Ndio wa kulia, eh? Mbona hakumshika na ule wa left? Kwa sababu huo ndio mkono ambao ulikuwa unastahili wampe nao, wampe nguvu, wamtie nguvu, wambariki na huo mkono wa kulia ndio mkono wa mfalme Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaupata huo mkono hata wewe, ili wewe nawe uondoke katika hicho kiti cha mateso.
Amen. Amen.
Alipofunguliwa, maajabu haya katika neno hili hatujaambiwa hata aliwashukuru wale kina Petro na Yohana. Aliinuka akirukaruka, anashangilia, akaingia ndani ya hekalu mwenyewe akimsifu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifurahi ameondolewa katika matatizo yake, akafurahi amekombolewa katika ile hali ya kiwete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe leo utarukaruka,
Amen.
manake vifungo ni vingi, lakini Petro na Yohana wamekuja wakubariki Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia furaha sana maana hili neno najua limepata mtu wake hapa, linamgusa mtu katika moyo wake. Tatizo lako ndio uwete unaozungumziwa hapa, shida unazopitia wewe ndio huu ugonjwa unaozungumzwa hapa. Tukitamka kiwete, tukisoma kiwete, sio lazima iwe wewe mgonjwa una upungufu wa miguu na mikono. Hata hiyo shida ambayo uko nayo mwenyewe ambayo huwezi kutuambia bado ni hii, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti itakuondokea
Amen.
na itakuacha. Utakuwa huru na ufurahie kama wale wengine. Pigie Yesu makofi. Alipopata nguvu akaondoka upesi akasimama. Haya. Alikuwa yeye ni kiwete, hajiwezi. Akampokea Yesu, akapata nguvu, akapata uzima, akasimama upesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaipata nguvu leo,
Amen.
usimame na wewe upesi, urukeruke ukimshangilia Kristo, maana utakuwa umempokea na atakuwa amekukomboa.
Amen.
Shida tunazopitia ni nyingi sana. Saa nyingine tunavunjika moyo kiwango cha kukosa kujua la kufanya, lakini leo jibu utalipata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari yale unayopitia, enda deep katika akili yako, tatizo lile ambalo linakusumbua sana, maana leo tutamwita Roho akuondolee hiyo shida. Kristo Yesu wa Nazareti leo atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo shida akaiondoe, upate uponyaji na ukombolewe, ukawe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hao watu wakamstaajabu, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Wakastaajabu kwa sababu wao wana mazoea na wewe, wanakujua uko hivyo na hutabadilika na uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako umwambie, watakushangaa leo. Leo watakustaajabu, maana siku yako ni leo. Tunapitia hali ngumu katika maisha yetu. Hali hizi hututia udhaifu sana. Wengine wakamkosea Mungu, wakapita mipaka, lakini leo tutakombolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu.
Mama kwa miguu yako.
Haleluya. Najua ya kwamba umebarikiwa mahali umefika.
Amen.
Petro na Yohana ndani yao mlikuwa mnaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu mlikuwa naye Mungu ndani yao, Mungu wao akaonekana. Haleluya.
Amen.
Kilichomjaa mtu ndani, hivyo ndivyo alivyo. Tunataka kuweza kuenda katika maombi kwa ajili ya kwamba upate kujua ya kwamba ndani yako mna nini na unaabudu mahali gani. Haleluya. Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo inua imani yako juu, mwamini Mungu tu, mwamini Mungu tu, maana kunaye Mungu katikati yetu, atatenda makuu. Petro na Yohana, Petro na Yohana. Uwe tayari tu kwa sababu ya maabudu haya, ukahisi nguvu za Mungu ndani yako, ili nawe uwe kama Petro na Yohana uweze kuokoa na mwingine. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Inua mikono yako juu tunapoenda ingia katika maabudu. Asante Mfalme amani. Tunaenda kumwabudu Bwana mahali hapa, uwe tayari tu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
oh, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Oh, Baba, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba, oh, Baba, Baba wa mbinguni, Baba, oh,
Oh, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba, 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 oh, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Mwabudu Bwana moyoni mwako. Oh, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Nyosha mikono yako juu tu.
Sema nami kama mtoto Baba, sema nami kama mtoto, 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 sema nami kama mtoto. Oh, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika na nitainua, sema macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana nitainua, sema macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika kwa mateso nitainua macho yangu nitazame, nitazame Baba milimani, msaada, msaada wangu Baba, msaada, msaada wangu katika Baba. Kwa mateso nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada, msaada wangu watoka msaada, msaada wangu katika Bwana. Na utainua wewe macho yangu nitazame, milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu, ima inua Bwana moyo wangu daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu, imapenda Bwana moyo wangu, daima.
Tu.
Penda Bwana moyo wangu, penda daima, penda Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima. Nataka kuvuka, Bwana univukishe nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Sema taka kuvuka, Bwana univukishe nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Nataka kuvuka, Bwana univukishe nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Sema nataka kuvuka, Bwana univukishe nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Sema nataka kuvuka, moyo wangu.
Inua mikono yako juu sasa katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako mpende Bwana, moyo wako mpende Bwana, moyo wako mpende Bwana, moyo wako umpende Bwana. Ndiyo, abudu nami wimbo huu ukimaanisha moyoni mwako zaidi. Penda Bwana daima, penda Bwana daima, mpende Bwana tu.
Penda Bwana
Oh,
moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima,
moyo penda Bwana,
penda Bwana daima, penda Bwana daima.
mpende Bwana tu. Oh, mpende Bwana tu. Moyo tukuza Bwana daima, tukuza, tukuza Bwana. Oh, mtukuze Bwana, tukuza Bwana, mtukuze Bwana tu. Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, penda Bwana daima, oh, penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima, penda Bwana. Mpende Bwana moyoni mwako. Umependa watu wengi lakini wamekuacha. Mpende Bwana tu. Oh, penda Bwana. Kila kifungo kifunguliwe sahihi. Kila kifungo kifunguliwe. Oh, kila kifungo kifunguliwe. Penda Bwana. Ukimpenda Bwana, kila pando linavunjika na kila nira inakatika. Yes. Fungua kinywa chako sahihi mbele za Bwana Yesu. Fungua kinywa chako mbele za Bwana Yesu.
Hakuna aliye mwema isipokuwa ni Bwana tu. Mpende Bwana, mpende Bwana, mpende Bwana, mpende Bwana, mpende Bwana. Kila vifungo vikatike katika jina la Yesu. Naitisha uwezo wa Bwana mahali hapa. Kila roho chafu sahihi iondolewe, kila udhaifu. Mtu mmoja akawa ni kiwete kwa uwezo ndani ya kina Petro, akasema fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Inuka na utembee, inuka na uwe mzima, inuka utakasike, inuka utakasike katika jina la Yesu. Kila kifungo sahihi kikatike, kila kifungo kikatike katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya yule mwovu yaondolewe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yaondolewe, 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 yaondolewe. Ndio, ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi. Kila nira, kila nira, kila udhaifu sahihi uondolewe katika jina la Yesu. Kila nira ikatike katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Navunja mikataba yote kuanzia sasa, na kila udhaifu uondolewe mahali hapa, uondolewe mara moja, uondolewe hapa kwa jina la Yesu Kristo, uondolewe kila vifungo sahihi sahihi katika jina la Yesu Kristo. Navunja miungu yote, kila kifungo sahihi, toka hapa, toka na uende kuzimu. Achilia huyo binti mara moja, achilia. Naitisha moto hapa, naitisha moto hapa, naitisha moto hapa kwa jina la Yesu. Kila kifungo sahihi, hama na uende kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya shetani sahihi, sahihi, kila kifungo sahihi katika jina la Yesu. Hakuna maonevu tena, hakuna maonevu tena. Sahihi katika jina la Yesu. Sahihi, msaada wa Bwana. Petro amekuja, Petro amekuja, Petro amekuja. Fedha na dhahabu sina, nilicho nacho chukua, nilicho nacho chukua. Huu ni msaada wa Bwana maishani mwako. Wanaokutesa wapigwe mara moja, waondolewe katika anga yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kupokeza maisha yako ya baraka, na kupokeza, narejesha maisha yako, narejesha, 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 narejesha kwa jina la Yesu Kristo. Kila nira sahihi ivunjike, kila nira sahihi ivunjike, kila nira sahihi ivunjike. Naitisha moto hapa, naitisha moto hapa kwa jina la Yesu. Naitisha moto hapa, naitisha moto, naitisha moto hapa kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto hapa, moto hapa, moto hapa, moto hapa, moto hapa, moto. Anga yako ifunguliwe mara moja, ifunguliwe kwa jina la Yesu. Yes, hapa kila nira ikatike mara moja, kila nira ikatike mara moja, vifungo vyote sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote mumeo alipofungwa, sasa hilo lindo likatike, aachiliwe kwa jina la Yesu. Aachiliwe, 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 aachiliwe. Naamrisha nguvu za Mungu hapa, naamrisha nguvu za Mungu hapa. Maonevu yote yaondolewe mara moja, maonevu hayo yaondolewe mara moja, hayo maonevu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu. Hilo lindo, hicho kifungo ambacho kwamba bwanako alifungwa sahihi, na kivunja, na kata hiyo minyororo, na kata hiyo minyororo, hiyo minyororo yote ikatike, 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 aachiliwe, aachiliwe hapo, aachiliwe. Navunja mikataba yote, navunja kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kila kifungo sahihi kikuachilie, kikuachilie kwa jina la Yesu. Hapa moto, hapa moto, hapa kila kifungo, maonevu yote sahihi kwa jina la Yesu, naondoa, naondoa kwa maisha yako, naondoa kwa maisha yako. Najaza moto mwili huu, najaza moto ni hekalu la Bwana hili, najaza moto sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto wake, moto wake, anga yako ifunguke, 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 hiyo anga ifunguke kwa jina la Yesu. Yes, yes, atolewe huko mara moja, achilia jamii, achilia hapa haraka, harakisha kwa jina la Yesu. Una mamlaka, hauna mamlaka. Achilia hii jamii, achilia hii jamii hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nakupa kibali mama, nakupa kibali, nakupa kibali hapa, nakupa kibali hivi leo, nakupa kibali, nakupatia kibali. Hekima za Bwana zijae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zijae, nguvu za Bwana zijae, nguvu za Bwana zijae ndani yako. Roho Mtakatifu wa Bwana, tembea, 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 tembea ndani ya watu, tembea ndani ya watu, tembea ndani ya watu, tembea ndani ya watu, tembea ndani ya watu. Kila vifungo ambavyo kwamba yule mtu alikuwa ni kiwete, kila udhaifu sahihi kwa jina la Yesu. Udhaifu huo, udhaifu huo uondolewe, uondolewe, ujazwe nguvu za Bwana, ujazwe nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungojea hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninajaza moto, ninajaza moto kila uvamizi, kila udhaifu na uhamisha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Na uhamisha nikijaza moto, najaza moto, najaza moto hapa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Kila mamlaka ya shetani yaondolewe. Nimekuja hapa, nimekuja hapa, achilia wana wa Mungu. Shetani, toa mikono yako michafu ndani ya wana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka, hauna mamlaka na kuapisha kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia hii jamii, achilia hii jamii, achilia hii jamii, achilia hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia. Hama na wewe, hama na wewe, hama na wewe, enda kuzimu, enda, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Achilia, achilia hii jamii, achilia hii jamii. Navunja mikataba yako yote, navunja mahali hapa, najaza moto, najaza moto kwa hii jamii, najaza moto kwa hii jamii, kwa jina la Yesu. Moto kila mahali, kila mahali moto, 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 najaza moto kila mahali, kila mahali ya moto, najaza moto kila mahali hapa. Fire, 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 moto wake, moto wake, moto wake, kila mahali moto, fire. Haya madhabahu yaachilie wana wa Mungu, yaachilie hapa kwa jina la Yesu. Fire, moto, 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 kila pando, kila maonevu kwa jamii za watu, nahamisha sahi, nahamisha kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, kila mamlaka ya giza sasa inapiga kwa jina la Yesu.
Baba wa milele, Baba wa milele.
Kunazo nguvu hapa, kila mmoja afunguliwe katika jina la Yesu. Achilie, Jina la Yesu Kristo. Hana ufalme huu hauna uweza. Kila sumu itolewe hapa. Toa kwa ile tumbo, toa kwa ile tumbo, toa kwa ile tumbo, toa kwa ile tumbo, toa haraka, toa hizo takataka zako zote, toa haraka kwa jina la Yesu. Harakisha hapa, ng'oa kila mizizi ikatwe mara moja, ikatwe mara moja hapa. Achilia hapa, achilia, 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 achilia. Yes. Yes, hapa fire, hapa hapa ni moto, moto hapa, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, kila maroho, fire, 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 rusha moto, rusha moto kwa mapango, fire, fire, hapo kwa mapango, fire, wakisha moto kwa hiyo mapango, wakisha moto hapo baharini, fire, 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 kwa hiyo mapango, baharini, fire, kila mahali, fire, fire, kila mahali, fire, kila mahali, fire, fire, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, kwa hiyo tumbo, fire, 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 fire. Hakuna Mungu kama wewe. Yes. Yes. Hapa moto, hapa moto, hapa moto, hapa moto. Hapa moto, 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 moto. Moto hapa moto. Hapa moto, hapa moto. Hapa moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka yote ya giza tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Tunang'oa hapa. Vaa silaha za vita. Vaa silaha za vita. Twende baharini. Huko baharini. Rusha moto. Kwa hiyo bahari. Rusha moto. Rusha moto. Kwa hiyo bahari. Kuzimu. Fire. Kwa mapango. Fire. Kwa mapango. Fire. Wachawi wa vikundi. Fire. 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 Watu watolewe huko. Fire. Huko kuzimu. Fire. Fire. Kila mahali. Fire. Katika jina la Yesu. Yes. Ndiyo Bwana Yesu. Ndiyo Mfalme. Fedha na dhahabu sina, lakini kilicho ndani yangu nikufungue hivi leo kwa jina la Yesu Kristo. Huko nyumbani, huko nyumbani, kila udhaifu uliorushiwa kutoka kwenu, huko kwenu, huko kwenu, awe nani, awe nani yule aliyekufunga kwa boma lenu hapo jirani, nasafiri huko kwenu, hayo maagano nayavunja huko Ukambani, Taita, Nairobi, Nairobi, Umasaini, Giriama, huko Malindi, huko Malindi, hicho kifungo navunja, navunja hapo kazini, navunja hapo kazini, navunja hivyo vifungo hapa, mtu hapa tunavunja hapa, mtu hapa tunavunja katika jina la Yesu. Ndio, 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 katika ufalme wa giza, katika wachawi wa vikundi, tunarusha moto kwa hicho kikundi. Hicho kikundi walikusanyana kwa njia moja, wakaongea gharama zao, lakini katikati yao tunarusha moto hicho kikundi hapo katikati, fire, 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 hawa wachawi, fire, hawa wachawi, fire, devil worshiper, fire, Freemason, fire, wanaoabudu majini, fire, Katika jina la Yesu. Ndiyo mfalme. Nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone.
Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Utaona mkono wa Bwana tu. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Inua mikono yako juu tu. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Nimekuja na mimi nikuone. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Narusha moto kutoka katika haya madhabahu. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone. Baba, nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba, Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba,
Nahisi nguvu za Mungu.
nimekuja Baba nikuone.
Baba, nimekuja Baba, Baba, nimekuja Baba nikuone. Majirani wanakushuhudia na mimi nimekuja nikuone. Baba, nimekuja Baba yangu, nimekuja Baba nikuone. Fire kila mahali. Baba, nimekuja Baba, Baba, nimekuja Baba nikuone. Nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba nikuone.
Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba nikuone.
Baba, nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba nikuone.
Nimekuja Baba nikuone.
Baba, nimekuja Baba nikuone nami.
Nimekuja Baba nikuone.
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 Nyosha mikono yako popote ulipo, ukiwa kwa hekalu ama nje na uko katika ibada hii, na wewe pia umuone Bwana, umuone Bwana, umuone Bwana. Kuna watu walimuona wakabarikiwa, wakafunguliwa, wewe bado, lakini umekuja katika anga hii, na wewe umuone, na wewe umuone, na wewe umuone. Ndiyo mfalme, na kupokeza nguvu za Bwana popote ulipo.
Za Bwana zitakuja kama kisulisuli ndani yako katika jina la Yesu. Hizo nguvu zikuguse popote ulipo. Yes. Uguswe na mguso wa kipekee na umuone Bwana. Umuone Bwana. Yes. Roho Mtakatifu wa Bwana, zunguka. Zunguka, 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 zunguka. Ninaomba, ninaomba uzunguke. Yes. Ndio, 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 ndio. Nguvu za Bwana zitakushika tu, zitakugusa tu. Ndio. Ndio Mfalme. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Tawala, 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 tawala hapa. Tawala kwa jina la Yesu. Katika madhabahu haya, Bwana Yesu, kwa moto wako, moto wako uanze kusambaza hivi kwa miguuni mwa watu, kila pando, mahali popote watu walikanyaga wakanaswa, kwa moto huu, kwa moto huu, huo moto uzunguke sasa, huo moto sasa ukukaribie kwa miguu yako, huo moto, moto sahihi kutoka kwa madhabahu haya, moto uzunguke, moto uzunguke, moto uzunguke kila mahali ulipokanyaga. Walikuwa wametega mitego yao wakakunasa. Sahihi huo moto, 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 moto kwa miguu, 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 moto kwa miguu hapa, moto kwa miguu, moto hapa, kila masumbufu, kila udhaifu, fire hapa, fire hapa, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Yes. Tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu, tawala wanao, tawala wanao, tawala wanao. Yule kiwete alikuwa pale kwa mlango kana kwamba Yesu mwanadamu kama wengine, lakini tazama, kumbe siku ilikuwa imefika, akaamushwa pale, naye akawa kama watu wengine. Siku ya leo, kwa neema hii, kwa ile udhaifu ambao kwamba ulikuwa umekithiri ndani ya maisha yako, saa na majira haya, huo udhaifu uondolewe, nawe ukuwe kama wengine kwa jina la Yesu Kristo. Kama hauna kazi, upokee kazi katika jina la Yesu Kristo. Kama ndoa yako ina misukosuko, isimamishwe kwa jina la Yesu, iwe thabiti, iwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ambaye kwamba hana fedha, kwa neema hii, hiyo kukosa fedha ni udhaifu katika jina la Yesu. Fedha, fedha kwa jina la Yesu, kwa anga yako fedha, fedha ndio hizo, hiyo anga ya fedha, anga ya fedha ikuguse, anga ya fedha ikuguse, ikuguse. Ambaye hana heshima, saa hii pokea heshima, pokea heshima kwa jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu. Ndio, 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 uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Ndio, tawala Bwana Yesu. Ndio, tawala Mfalme, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu. Kwa damu ya Yesu utakasike, utakasike, utakasike. Kwa damu ya Yesu bado ingali mbichi, hiyo damu iliyomwagika Kalvari, na hiyo damu bado inaongea mambo mema. Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari, utakasike mahali popote ulipo.
Mambo yote. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu. Ndio, asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Tawala, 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 tawala. Kwa neema hii Bwana Yesu, tawala, maana mwema. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakutukuza, tunakuinua, tunakushukuru, maana umwema. Hakuna Mungu kama wewe. Uhimidiwe, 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 uhimidiwe kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Baba, asante. Asante Baba, asante Yesu.
Na kupokeza uwezo wa Bwana ndani yako.
Asante, asante Jehova. Asante Baba, asante Yesu. Asante, asante, asante.
Anga yako ifunguke kabisa, hiyo anga ifunguke kabisa
Asante, asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu.
katika jina la Yesu.
Asante, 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 asante Baba.
Hiyo anga yako ifunguke
Asante Mesia. Asante Baba.
katika jina la Yesu.
Asante, asante Yesu. Asante, asante Mesia.
Tawala Bwana Yesu.
Asante Baba, asante Yesu. Asante.
Hakuna Mungu kama wewe. Asante, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Asante, asante, asante Bwana Yesu.
Asante, asante Mesia.
Inua mikono yako juu.
Asante Baba, asante Yesu. Asante.
Bwana Yesu, Mfalme Mungu wa Israeli, ninaomba nguvu zako zitawale, uhimidiwe kwa uwepo huu Mfalme. Ninaomba utubariki katika uwepo huu, utubariki ewe Mungu, utuinue, tuondolee aibu, tuondolee masumbufu, maana Bwana uko pamoja nasi. Asante. Wiki hii ambayo kwamba inaingia Baba, iwe ya baraka, iwe ya mafanikio, iwe ya utulivu, iwe ya furaha, maana wewe ndiwe Bwana. Asante jemedari, maana unastahili. Naombea watu hawa wafunike kwa damu yako, walinde wakubwa hadi wale wadogo, kazi zao Baba zipanuke, mipaka yao ipanuke, watu hawa wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Waondolee madeni, waondolee shida, waondolee chochote ambacho kwamba ni udhaifu ndani yao, maana wewe ni Mungu mkuu. Tubariki, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Amen, amen.